Bwana karibu sana bwana.
Asante sana.
Mimi bana ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Ndondo Cup. Ulivyokuwa Zanzibar ulishawahi kuifuatilia Ndondo Cup?
Sana, nilikuwa nafuatilia sana.
Umewahi kucheza?
Sikuwahi sikubahatika kucheza. Sema nilikuwa natamani sana kucheza, sema sikubahatika.
Ulikuwa unatamani
Nilikuwa natamani.
Zanzibar ipo hii pia.
Zanzibar ipo. Ipo, ipo kubwa.
Mchangani mchangani vipi, umewahi kucheza cheza mchangani hivi?
Nimecheza sana, yani sana tu nimekanyaga.
Umecheza. Kuna kitu na miss kwenye mashindano kama haya ukisema unacheza kwenye international.
Sana nimecheza. Na miss sana, na miss. Na miss kitu cha kwanza ambacho na miss, yani wana wa maskani jinsi ambavyo wanaleta ule msisimko.
Vitu gani una miss?
Wanaleta ule msisimko, wanakuwa kitu kimoja katika mashindano kama haya, na ni mechi ambazo zinakujengea heshima mtaani kwako pia.
Okay.
Yeah.
Kumbe kuna heshima mnaipata huko.
Kabisa. Mtaani unapata heshima kubwa sana.
Kidedea nini?
Kabisa. Mambo tele unapata, ile mfinyo mfinyo ile unakunja shilingi ngapi, yani sana tu.
Haya, kaangalia kabumbu. Mechi ni nzuri. Unajua miaka
Nini tena?
ya nyuma ilikuwa ukiangalia mashindano ya Ndondo Cup mtaani, refa anachezesha akiwa anapanga. Yaani sio hili Ndondo Cup, Ndondo Cup ya Clouds, zile ndondo za mtaani, sodo, maharage yale. Ulikuwa ukiangalia refa anapanga hapa na nini. Wauni wamekaa wameshika mawe. Umeona siku hizi ukija Ndondo Cup unakuta mavuvuzela, peace kali unakutana nazo Ndondo Cup. Kuna kipindi ulikuwa unakuta Ndondo Cup kuna jukwaa na washikaji wanakaa eneo lao wamechili tu. Sasa hivi Ndondo Cup ni mashindano makubwa yenye hadhi ya kipekee. Kenya kuna mshikaji wangu mmoja, unamfahamu Rashid, anaitwa Rashid Abdalla, kind of mtangazaji wa kituo kimoja cha redio cha huko Kenya, pia ameanzisha mashindano yake yanafanana kama haya, kwa sababu vile vile ni kitu ambacho East Africa imefanya mashindano ya haya yathaminiwe na yapewe kipaumbele kwa sababu ya namna ambavyo yanaendeshwa.
Yeah, nafahamu.
Yaani Clouds imerasimisha, yani imefanya mashindano ya Ndondo Cup yawe digital. Siku hizi Ndondo Cup mechi zinarushwa miaka 10 Na kitu cha kipekee cha kihistoria katika mashindano haya ni kombe ambalo limeenda muda mrefu.
Miaka 10 ya Ndondo Cup.
Sogeza kupiga.
Aweke sawa eh?
Limeenda muda mrefu bila kuwa na bingwa anayejirudia. Hiyo pia ni historia ya kipekee na natamani iwe hivyo miaka yote kwa sababu ni Ndondo.
TV3, TV3, Game on.